Kwa ajili ya kutupitisha huko.
Hapa na pale.
Sawa bwana, pale Marekani ukitoa sikukuu ya Krismasi, moja kati ya sikukuu nyingine kubwa ambayo watu huwa wanakula good time ni sikukuu ya Shukrani, kwa maana ya Kiingereza ni Thanksgiving.
Yeah. Okay.
Hii ni moja kati ya siku kubwa sana Marekani na huwa inafanyika kila inapofika Alhamisi ya 4 ya mwezi Novemba.
Ndio. Okay.
So mwaka huu itakuwa ni tarehe 28, kesho kutwa tu hapo, ambapo kutakuwa kuna sherehe nyingi zinafanyika ama watu wengi wanaenjoy siku hii pale Marekani.
Okay. Okay.
Lakini wiki hii siku inaenda na wiki, kwa maana imeanza Novemba, itafanyika Novemba 28, lakini yenyewe imeanza Novemba 25 juzi na itaisha mpaka Disemba mosi, kumaliza wiki hili la Thanksgiving ama siku ya shukrani kwa mwaka huu wa 2024.
Ndio. Ndio.
Sasa kubwa zaidi ni mara baada ya Rais Joe Biden wa Marekani kusamehe kuchinjwa kwa bata mzinga wawili ambao walikuwa wamefikishwa Ikulu katika bustani.
Acha.
Alikuwa kwenye bustani moja pale Ikulu na akawa amefika kuwaona bata hao, lakini yeye ameweza kusamehe kuwachinja bata hao ambao ni utaratibu wa marais wa Marekani kila anapofika sikukuu hii ya Thanksgiving kuchinja bata mmoja, alafu mwingine anakuwa anasalia kwa ajili ya kuhifadhiwa ama kutunzwa zaidi kwenye bustani. Sasa Biden yeye akiwa anaendelea kumalizia awamu yake ya urais, tukumbuke tunaye ama wanaye, najifanya Marekani sasa, wanaye Donald Trump.
Na tayari uko Marekani. Hapa si uko Marekani tayari.
Wanaye Donald Trump. So
Bidi tuje tukague nyumbani kwako.
bana, sasa yeye anamalizia mpaka Januari, kwa hiyo ametoa msamaha kwa bata wote wawili kuto kuchinjwa.
Yaani uko hapo unaona uko Marekani eti. Okay.
Yes.
Na huo ni utaratibu yani.
Ni utaratibu kwa marais kuchinja bata mmoja.
Kwa nini avunje utaratibu?
Inaruhusiwa kutoa msamaha kwa sababu yeye sio wa kwanza pia kuweza kutoa huo msamaha, kwa sababu Abraham Lincoln mwaka 1863 aliweza pia kusamehe kuchinjwa kwa bata hao, akifuatiwa na marais wengine ambao pia walifanya hivyo mpaka pale pia George Bush mwaka 1989 alipokuja kuchinja mara baada ya marais kadhaa kuweza kusamehe kuchinja bata hao. So ni utaratibu kwa wao kuchinja bata hao. Sasa kwa nini wanachinja bata hao mzinga? Kwa sababu kwenye hii sikukuu ya shukrani Marekani, ukizingatia ni karibia na mwisho wa mwaka, basi wao huwa wanaitumia kwa ajili ya kama sikukuu fulani hivi ya mavuno ambayo wanafurahia kile ambacho wamekivuna, iwe katika biashara, iwe kwenye kilimo, yani shughuli zozote zile ambazo wao wanazifanya, basi wanakuwa kama wanafanya shukrani kwa Mwenyezi Mungu na vitu kama hivi, kwa kuenjoy chakula cha jioni na kuhave fun na marafiki, ndugu jamaa, ili kuweza kushukuru kile ambacho wamekifanya mwaka mzima.
Kwa Biden.
Kwa hiyo bata mzinga ni moja kati ya chakula ambacho wanakipenda ama wanakitumia kuonyesha kwamba ndio sehemu ambayo sisi tuna enjoy. So Marekani rais huwa anachinja kuashiria kwamba Thanksgiving, kwa hiyo ndo inaenda kufanya. Kwa hata kwenye majumba huko watu kadhaa wenye uwezo wa kuchinja bata mzinga huwa wanafanya hivyo, si kwa sababu rais tu anafanya peke yake, hapana. Jamii yote ya Marekani huwa inafanya hivyo. Kwa hiyo yeye amesema hachinji mwaka huu. Kwa bata wote wale wamesamehewa na watarudishwa sehemu ambayo wamekuwa wakiishi.
Okay.
Na hawa bata, fun story ni kwamba huwa wanachaguliwa miezi kadhaa kabla ya kupelekwa Ikulu. Yani so kesho tunaenda
Okay. Hapana, vitu vinapo kwenye system bana.
miezi kadhaa wanachunguzwa na shirika la kitaifa la bata mzinga ambalo lenyewe ndio huwa linafanya hifadhi ya kuwatunza na vitu kama hivyo, ambapo pia wanakuwa wanapewa majina pia. Umeona hawa bata wawili wote wawili wanakuwa wanapewa majina na wanafunzi pale Marekani. So bata hao kwa mwaka huu pia wamepewa majina, lakini Biden yeye ameweza kuwasamehe na amesema hatuweza kuwachinja. Na mmoja anaitwa Peach, mwingine anaitwa Blossom. Hawa wote, na kabla pia kuonana na rais huwa wanafikishwa hoteli moja inaitwa W Marekani kwa ajili ya kuweza kupata mlo wa mwisho pale, mahindi nini, wanalishwa, wanapigwa picha kwamba hawa ndio bata ambao watatumika kwa rais Ikulu. Kwa hiyo waga wana have fun kidogo.
Bata naye anakula bata eh.
Wanapelekwa hotelini. Hebu imagine.
Okay.
Napigwa bata huku unajua naenda
Wanapelekwa hotelini.
Hoteli kali ambayo hata wewe hujafika.
kufa.
Yani huwezi kufika.
Okay.
So hivyo ndio ambavyo huwa inakuwa kwa hawa bata. Lakini Biden yeye ameweza kuwasamehe. Lakini kwa nini bata imekuwa ni chakula chao cha kuonyesha ndio wanafanya hiyo sikukuu ya Shukrani?
Oh yeah.
Ni kwa sababu hii kihistoria pia inatajwa kwamba hii siku asili yake ni Uingereza, ambapo Uingereza wao walianzisha hii siku mara baada ya kushinda vita moja hivi na moja kati ya watu ambao walikuwa wanapigana.
Ndio.
So waliposhinda wakawa wameitemu hii siku kwamba ni siku ya kushukuru mara baada ya kupata ushindi. Sasa wakawa wanafanya hivyo, ila kwa wao back in the days walikuwa wanatumia kwa kula mikate na nyama nyama mbalimbali, lakini ile kuhamahama kwa Waingereza kuingia Marekani ikawa kama inaleta na tamaduni nchini Marekani, ndio baadaye Marekani wakaja kuimodify na kuteua kitu kimoja ambacho kitakuwa kinaashiria wao maadhimisho ya siku hii, ambapo ni uchinjaji wa bata.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Kila familia inafanya hivyo, na ambaye anafanya utambulisho zaidi ni rais kwa kuchinja hao bata wawili. So iko hivyo, Biden amesamehe na unakuwa ni mwendelezo wake wa matukio kadhaa ambayo anakuwa anafanya mwishoni mwa ungo yake ya urais, ambapo tunatarajia kwamba mwakani Donald Trump atachukua madaraka. So yeye anaendelea kumaliza vitu in a peace way.
Na kutokuchinja maana yake anamaliza pin peace way au? Angechinja, mimi nafikiri angechinja ndio ingekuwa peace.
Si kana kwamba anamaliza ni peace, lakini ndio hivyo, yani
Kwa sababu ile anaruhusiwa.
Okay.
anaruhusiwa kufanya au kutokufanya.